Serikali haina kesi 1097 za kodi za muda mrefu zenye thamani ya shilingi trilioni 360 na dola za Marekani milioni 181.4 ambazo hazijaamuliwa. Aidha, hadi Agosti 2022 kulikuwa na mashauri 854 kwenye hatua mbalimbali za usikilizaji yenye kodi inayobishaniwa na jumla ya shilingi trilioni 4.2 na dola za Kimarekani milioni 3,480,867.96 katika bodi ya rufaa za kodi na baraza la rufaa za kodi. Hivyo kwa sasa taasisi za rufaa za kodi zinaendelea kusikiliza mashauri hayo pamoja na mashauri mapya yanayoendelea kusajiliwa.
Mujibu wa taarifa ya CAG ya mwaka 2019 2020 na mwaka 2020 2021, kesi hizo nilizozitaja zimesajiliwa katika mabaraza yetu, Baraza la Rufani za Kodi yaani TRAT na baraza la na Bodi ya Rufani za Kodi yaani TRAB. Zilisajiliwa kesi hizi zenye thamani ya trilioni 360. Na hivyo kama majibu ya serikali kwamba hakuna kesi ya trilioni 360, wakati kwa mujibu wa taarifa ya CAG hizi kesi zilikuwa zimesajiliwa na mabaraza haya. Hizi kesi ziko wapi? Zipo taarifa za uhakika kwamba katika mwaka huu wa fedha serikali iliamua kupokea bilioni 700 kupitia katika hizo kesi za trilioni 360, na katika kipindi cha Disemba 2021 na Februari 2022 serikali ilipokea fedha hizo na kuzifuta kesi zenye thamani ya trilioni 360. Kwa nini serikali iliamua kupokea fedha bilioni 700 badala ya shilingi trilioni 360 kama madai halali ya nchi?
Ni kweli anachosema taarifa ya CAG ya mwaka 2019 ilisema hivyo. Na taarifa ya CAG ya mwaka 2019 maana yake ni ukaguzi wa vitabu vya mwaka 2018, mwaka unaofuatia nyuma yake. Lakini kilichofanyika ni kipi? Mheshimiwa Spika, baada ya mzozo kujitokeza kati ya Acacia pamoja na serikali, Acacia aliuza jambo lile kwa Barrick. Na rais wa wakati ule, Rais Magufuli, aliunda timu ya kufanya makubaliano na hao watu mwaka 2017 2018. Na makubaliano hayo yaliendelea kwenye mjadala, yakaisha tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Na Mheshimiwa Spika, sherehe hizi zilifanyika Ikulu mbele ya Rais Magufuli na shamra shamra kubwa, na Tanzania tukakubali kuachilia trilioni 360 tumalize shauri lile, na tukaunda kampuni ya Twiga, na nchi nzima tunasherehekea kampuni ile kwamba ina ubia wa asilimia 16 kwa serikali na asilimia 84 kwa Barrick.